Maji, na kwa siku ya leo ningependa tuweze kuzungumzia sumu ambazo zinaweza zikapatikana kwenye mboga za majani. Mboga za majani zinabeba sumu nyingi sana, ukiachana na zile sumu ambazo zinapigwa mashambani, lakini hata mboga kama mboga zenyewe nazo zinakuwa na sumu automatically, unaona. Ni vizuri tukajua namna ya kuandaa mboga za majani ili tuweze kuepukana na hizi sumu mbalimbali ambazo zinaweza zikatuletea shida katika miili yetu. Karibu na sote kwa pamoja tuweze kuangalia na kujua hizo baadhi za sumu. Na tatizo la kwanza ambalo linaweza zikasababishwa na ulaji wa mboga za majani kutokana na sumu zilizomo ni kwamba kuna baadhi za mboga fulani zinakuwepo na gesi nyingi sana. Kwa mfano, mtu unapokula ile mboga, baada ya kutumia ile mboga unajikuta tumbo inakuwa na gesi nyingi, unakuwa unapata shida ya gesi kwa namna moja ama nyingine. Unaona, hii ni kutokana na sumu ambazo zinapatikana kwenye mboga za majani ambazo zinasababisha hiyo gesi baada ya mtu kutumia. Mfano, mboga kama cabbage, leeks ni baadhi za mboga ambazo hubeba sumu ambayo automatically inakuwa inasababisha gesi kwenye kuta za tumbo kwa ndani, inaenda kuleta shida au irritation wakati wa digestion inapofanyika. Kwa hivyo hii inaweza kumpelekea mtu kuvimbiwa, kupata matatizo mbalimbali kama gesi, unaona, na pia unaona, uzipike vizuri kabisa. Ukizipika mboga hizi vizuri na zikapata joto, basi utaweza kuepukana na hizo sumu ambazo zinaweza zikapatikana kwenye mboga za majani, na hivyo basi ikatuacha tukiwa salama. Madhara namba mbili ambayo tunaweza tukapata kwenye mboga za majani ni pamoja na kusababisha matatizo kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula katika mwili wa binadamu. Kwa baadhi ya watu tunaita indigestion, kwa sababu kuna baadhi za mboga za majani ambazo huwa na sulfa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo zile sulfa zinapofika katika tumbo la binadamu mara nyingi huweza kuleta shida kwenye mfumo wa mmeng'enyo. Hivyo basi mtu anaweza kapata shida kwa namna moja ama nyingine na kupelekea mfumo mmeng'enyo wa tumbo kuwa ngumu au kuwa tata zaidi katika kuchakata mchakato huo wa mmeng'enyaji wa chakula, kwa sababu hizi sulfa zinapokutana pamoja na zile catalyst au vimeng'enyo ambao vinasaidia katika mmeng'enyaji wa chakula kama hizo pepsins, gastrics, mara nyingi hupelekea tatizo fulani fulani katika tumbo la mtu. Hizi ni kutokana na hizo sulfa kuzidi sana katika baadhi za mboga za majani kama vitunguu maji, leeks, radishes, vitunguu swaumu na vitu vingine vya namna hiyo. Tunashauri kwamba ili uweze kuepukana na hizo sumu au hizo sulfa zisizidi sana kwenye mboga, basi ni vizuri ukaichemsha kwenye joto la wastani ili uweze kupunguza kiwango cha sulfa ambazo zinapatikana kwenye jamii za hizo mboga za majani. Lakini pia endapo utaiosha vizuri kwa kutumia maji yaliyochemshwa vizuri vitunguu maji, unaweza ukatumia hata vibichi, kwa hiyo haiwezi ikaleta shida. Lakini changamoto namba tatu ambazo tunaweza tukapata pale ambapo tutatumia mboga za majani au tunapokula mboga za majani kwa baadhi ya watu ni pamoja na kubeba sumu nyeta toxic substance ambazo hupatikana kwenye mboga za majani kwa kupita kiasi. Ingawa tunasema kwamba hizi sumu ambazo zinapatikana kwenye mboga za majani haziwezi kuleta madhara sana au kuleta shida sana katika mwili wa binadamu, lakini vizuri tuzijue na tujue namna ya kuepukana nazo kwa namna moja. Aina ya kwanza tunaita alkaloids. Alkaloids ni sumu ambazo huwepo katika baadhi za mboga za majani kama biringanya, viazi mviringo, hizo vitunguu swaumu. Mara nyingi hizi mboga huwa na hizo sumu aina ya solanine. Solanine ni sumu ambayo inapatikana kwenye hizo mboga za majani. Kwa hivyo tunashauri ni vizuri hizi mboga zikaoshwa vizuri. Kama mtu atatumia saladi, basi ni vizuri kaziosha kwa maji uvuguvugu ili angalau tupunguze kiasi cha hizo sumu za aina ya solanine kwenye hizo mboga za majani. Hatimaye inaweza ikafaa kwa afya ya binadamu. Lakini sumu aina ya pili tunaita hydrocyanic acid. Hydrocyanic acid ni sumu ambazo hupatikana kwenye baadhi za mboga za majani kama hizo tunaita tropical tubers. Unaona, hizo hupatikana kwa kiasi kikubwa sana sana. Mfano kama jamii za viazi mviringo, kapikwa vizuri, hata usipomenya unaweza ukaliosha alafu ukalipika, baada ya kulipika basi ukalimenya baadaye. Lakini sumu ya tatu ambayo tunaweza tukapata kwenye mboga za majani ni pamoja na sumu aina ya oxalic acid. Oxalic acid ni sumu ambayo hupatikana kwenye baadhi za mboga za majani kama spinach, unaona, na chale kwa kiasi kikubwa sana. Na hizi sumu ndio mara nyingi hupelekea uchachu fulani kwenye ulimi. Kama umeshawahi kula baadhi za mboga za majani fulani fulani, unapokula unasikia kama uchachu fulani kwenye ulimi. Kwa hiyo oxalic acid ndio hupelekea huu. Na pia tunasema kwamba ni vizuri ukazichemsha vizuri. Ukizichemsha mboga zako kwa mfano kama spinach vizuri, basi uweze ukapata matatizo kama hayo. Unaona, ni kwa kiasi kidogo sana zinaweza zikaleta shida. Haziwezi Ikaleta madhara moja kwa moja katika mwili wa binadamu. Kwa hivyo hii ni tunafundishana tu ili tuchukue tahadhari kwamba hizi mboga zinatakiwa zioshwe vizuri zaidi ili ziweze kukaa vizuri. Lakini pia mboga, baadhi za mboga ambazo zina hii sumu ya oxalic acid mara nyingi unapokula inaweza ikazuia ufyonzaji wa madini chokaa au calcium katika mwili wa binadamu, lakini pia na madini chuma, yani iron kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo tunasema kwamba ni vizuri zipikwe vizuri, zioshwe vizuri pia ili ziweze kutumika. Lakini pia tumshukuru Mungu kwamba hizi sumu mara nyingi hutoka kwa njia ya mkojo. Unapokojoa mara nyingi hizi sumu zinakuwa zinatoka kwa njia hiyo, hivyo hutuacha tukiwa salama kabisa na bila shida yoyote. Aina ya nne ambayo tunaweza tukapata kwenye mboga za majani ambazo tunazitumia kila siku ni hizo sumu tunaita nitrates pamoja na nitrates. Mara nyingi hizi sumu za aina mbili hupatikana kwenye mboga za majani automatically. Hizi zinatokana na chumvi chumvi ambazo zinapatikana kwenye mboga za majani ambazo sio kwamba za kupigwa kwenye mashamba, hapana. Ni zile ambazo mboga kama mboga za majani huwa nazo zile chumvi chumvi. Kwa hizo hizi nitrates pamoja na nitrates zinaweza kuwepo kwenye baadhi za mboga za majani kama hizo spinach, hizo lettuce, hizo radishes pamoja na beetroot. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa sababu hizi zinatokana na naturals, tunasema kwamba ni vizuri tu tukaziosha vizuri, tukazipika vizuri, hii inaweza kuwa ni salama kabisa. Na watu wengi hufikiria kwamba madawa ambazo zinatumika mashambani kupulizia kwenye mboga za majani kwa wale wakulima, wengi hufikiria kwamba huzidisha hizi nitrates pamoja na nitrates kwa kiasi kikubwa sana, lakini hii si kweli. Zile dawa ambazo zilizoko mashambani haziwezi zikachochea hizi nitrates, unaona. Lakini pia utafiti unaonyesha kwamba hazina madhara makubwa sana katika mwili wa binadamu. Na habari njema ni kwamba upatikanaji wa vitamini C kwenye matunda na baadhi za mboga za majani huzuia hizi nitrates pamoja na nitrates kutoweza kufyonzwa katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo huzuia, hivyo basi zinatoka kwa njia ya. Leo tulikuwa tunaangalia hizo sumu ambazo zinaweza zikapatikana kwenye mboga za majani, lakini pia changamoto ambazo zinaweza zikasababishwa na ulaji wa mboga za majani. Tunasema kwamba zile za asilia mara nyingi hazina shida sana katika mwili wa binadamu, na zile ambazo zinapigwa mashambani ndio zinakuwaga na sumu kubwa sana katika mwili wa binadamu. Asante na ubarikiwe sana.